Bwana, mimi katika kujikuta kwenda Bongo, mi sikuwahi panga nitakuja kuishi Tanzania kabisa. Na ukiwa ruthless focus person hakuna kinacho kushinda. Na kingine kama mimi niliendaga Bongo kama holiday mara ya kwanza ile kutembea, kwa sababu mimi napenda sana muziki sana, kiasi cha kwamba waga na feel muziki unanipeleka kwenye dunia yangu, kwa sababu pia muziki ni ujumbe unapitishwa kwa namna moja au nyingine. Yeah. Kwa hiyo tabia zangu ndo ziliwavutia wale wenye wanataka kuwa karibu na mimi, na Tanzania ndio imenifanya kuwa mimi unayeniona hapa leo hii. Na kule nimetengeza marafiki wengi sana. Mimi kule nina mwanangu mmoja anaitwa Tarik, ananijua, yani ni mwana sana sana, nikisema sana ni kama vile wewe, unajua wewe tumetoka mbali. Bongo, maisha Bongo, unajua bwana, mi singependa kutaja mtu yote sijui anaishi hivi, ila in general Kenya au Tanzania watu wengi hawaishi yale maisha tunayoona sisi, kiasi cha kwamba yanakutisha mpaka unaona mtu bwana nikifanya naye kazi si ataniitisha labda milioni, wakati yule mtu pale ile siku anahitaji hata hiyo shilingi 1000 afanye mambo yake.
E bana, mtazamaji wa Rama K Online, mimi naamini kwamba uko fresh, uko poa kama kaa, lakini leo ni siku ya tofauti kidogo ambapo nimeweza tufanye ama tupige story ambayo ipo kidogo nje ya muziki, nje ya burudani, sababu kila siku ya Mungu mimi nahakikisha kwamba nakutanisha na watu ambao kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho utajifunza toka kwao. Leo nina mwamba ambaye nimejua naye kitambo kidogo, lakini leo kaja hapa kwa ajili ya kuweza kupiga story na sisi ndani ya Rama K Online, namuitanga King. Unamjua Kamikaze wewe. Nataka nimpatie fursa pia ajitambulishe, alafu baadaye kuna mambo mengi ambayo atakwenda kushare na mshikaji ajulikane kama Kamikaze. Oya, inakuwaje
Shwari mwanangu, mambo vipi? Kama kawa.
bana? Imebidi nikuvamie maskani kwako yote kwa ajili ya kuweza kushare vitu viwili vitatu, sababu najua dunia kama dunia ina mambo mengi, na mimi nimechagua kupiga story naye sababu wewe kidogo nimekuona kuna mazingira ambayo umekaa, kuna watu wengi ambao umefanikiwa kukutana nao katika harakati zako za kila siku, na kuna mambo mengi ambayo naamini kwamba vijana kama sisi wanaweza kujifunza kutoka kwako. Lakini tuanzie nyuma kidogo, historia yako ya mzaa yako, maisha yako udogoni mpaka hapo ulipofikia ilikuwa kwaje?
Mimi bwana, maisha yangu ya udogoni, kila mtu ana changamoto, umeona bwana, na mimi ni Mkenya na nampenda sana Mungu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu unafanikiwa kwa chochote, yeah. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofika ni Mungu, cause mi maisha yangu nilipoteza wazazi kama miaka 21 iliyopita nikiwa wadogo sana, lakini sikukata tamaa, nilijiongeza na wenzangu ili niwe bora. Kwa hiyo nilikuwa kila ninayekutana naye namchukulia alivyo, naishi naye alivyo, mpaka tukishindwana namweka kwenye kundi la watu fulani, ila siwezi nikaitia kwenye roho yangu, kwa sababu kwenye haya maisha tunajifunza kupitia watu, and people change through people, you see. Mimi mwenyewe leo hii naweza sema I am what I am today because of the choice I made yesterday. Yeah. So kuna mtu ambaye leo hii anaweza sema da, kama mimi natamani kuwa kama wewe, lakini kuwa kama mimi unaweza ukawa, but at the end of the day kuna vitu ambavyo lazima ukubali kuviface. Unajua kuna mtu anaweza kukutana na changamoto akaona huu ndio mwisho wangu, ila kila changamoto ukichukulia kama challenge au uichukulie kama Mungu amekuletea nafasi ya kujitambua. Jua kila mtu anapotea ili ajipate. Yeah. Kwa hiyo unavyoniona hapa mi ule umri wa kurukaruka nishapita, kiasi cha kwamba kuna madogo janja ambao waga tukikaa hivi tuna wananiambia ndugu yangu bwana, maisha yako mi I'm proud. Sasa inakuwa kwamba najivunia kuwa mimi ni mimi nani leo hii. Yeah. Japo sikuwa mtu mwema jana. Yeah. Kila mtu ana kasoro zake na mapungufu yake. Ndio.
Nataka niunganishe kidogo wakati unasema kwamba we haukuwa mwema miaka ya nyuma kidogo, yani jana yako ni tofauti kidogo na leo yako ambayo tunaiona, lakini wewe ni mtu ambaye umezaliwa hapa Kenya, lakini kidogo katika kujitafuta na kujaribu kutafuta mazingira mazuri ukajikuta uko zako wapi?
Tanzania. Sasa mimi nataka nijue tu kutoka kwako hapa 254 mpaka kujikuta Tanzania, nini ambacho kilikukimbiza mwanzo? Kuna msala ambao ama kuna kitu ambacho ulikuwa umekifanya huku, ama ni katika harakati tu za kutaka kubadilisha mazingira, kujijenga, kujijua? Nataka nijue nini kilikupeleka na ulifanya fanyaje mpaka ukatusua na maisha ilikuwaje Bongo, alafu mpaka kurudi kwako huku.
Sasa bwana, mimi katika kujikuta kwenda Bongo, mimi sikuwahi panga nitakuja kuishi Tanzania kabisa. Na ukiwa ruthless focus person hakuna kinacho kushinda. Na kingine kama mimi niliendaga Bongo kama holiday mara ya kwanza ile kutembea, kwa sababu mimi napenda sana muziki sana, kiasi kwamba waga na feel muziki unanipeleka kwenye dunia yangu, kwa sababu pia muziki ni ujumbe unapitishwa kwa namna moja au nyingine. Yeah. Kwa hiyo Bongo nilienda baada ya hiyo holiday, nilirudigi Kenya nini, harakati za hapa na pale. Unajua mimi siwezi sema nimesoma sana, akili yangu ya kuishi na watu. Unajua ukiwa na tabia nzuri utaishi kokote. Yeah. Kwa hiyo Bongo mara ya pili nilienda nilikuwa na tofauti zangu na familia yangu. Unajua sometimes wanasema mtu kitu. Yeah. Na mimi nimepoteza marafiki wengi sana wale wadogo tuliokuwa nao, kiasi cha kwamba katika mazingira ya leo hii wewe uende, unajua mtu binadamu Afrika wengi tunamjaji mtu kwa muonekano, hatuangalii ndani yake. Kama mimi waga nasema naangalia ukubwa wa mbwa kwenye vita, siangalie ukubwa wa mbwa kwenye kimwili. Yaani da kumekuja mbwa wawili wakubwa, nasema yule mbwa mkubwa ule ashashinda. Pale nimesha judge a book by its cover. So mimi kama mimi nilikuwa judged during my adolescence time, na huo ni ujana, kwa sababu kila mtu ana kasoro zake. Yeah. So mara ya pili nikaamua maisha yangu hapa mimi siwezi Kenya, lazima kuna uwe na makaratasi ndio ufanye moja mbili, mambo ya kujuana. Akasema acha mimi niende zangu Bongo. Bongo mimi nilienda sina pa kushukia wala ndugu wala nani. Ya, nilienda tu nilitanguliza imani yangu mbele nikijua Mungu atafanya kweli. Ya, pale niliishi maisha ya unaweza amka asubuhi hujui utakula nini. Jioni nilikuwa na mwanangu mmoja ndio tulikuwa ana demu wake, jioni analeta chips kavu na maji kama haya. Jioni tunagonga, kilala hivi ndio unaona dunia umeitwika iko pembeni. Kukikucha dunia umerudisha kichwani, unawaza da maisha yanakuaje, niko nchi ya watu wengine, una lolote. Lakini sikukata tamaa, nilikuwa naongea na Mungu kila usiku, Bwana Mungu, naomba niwe mwema kwa sababu najua ukinipa kuna watu watatu wanne nyuma maisha yao yatafanya nini, yatakuwa sawa. Kwa hiyo yale maisha yalienda kama mwaka, kakutana na wanangu fulani, wakamwambia mwanangu wewe mbona unajua Kiingereza, si tufanye biashara zao. Ndio pale wanangu wakaniunganisha na wanangu fulani, tukafanyaga biashara. Alhamdulillah, Mungu akafanya kweli, nikarudi home. Lakini kurudi home sasa umerudi wa tofauti, sio vile ulivyoenda. Na maisha yetu haya sio wale wote wanaokupigia makofi wanakupongeza. Yeah. So when I came back, ilikuwa kama surprise to people, but I appreciate cause mimi nasema kila challenge mwanangu, na narudia hii unayopitia, labda Mungu anataka kusogeza hapa paka pale kwa namna moja au nyingine. Hata sasa labda kule nje kuna mtu anasema da, mwezi ujao nitalipa vipi kodi? Mungu ataleta kama una imani naye. Yeah. Na leo hii waga nasema wajua mkono unaopeana ndio unaopokea. Umeona bwana? Kwa hiyo nadhani nimejibu swali lako kwa namna moja au nyingine, au
Utakuwa umejibu, lakini pia nataka nirejelee nikurudishe nyuma kidogo, sababu kuna mtu ambaye atakuwa anajiuliza, pamoja na kwamba wewe kukimbia kwako 254 kujikuta Bongo na harakati ambazo ulikuwa unazifanya, kuna mtu anataka kujua specifically wale washikaji ambao ulikutana nao walikuintroduce kwa biashara aina gani, na kabla hata wakuintroduce walikuwa wamekuaminije wewe mpaka kuja kupatia collaboration wakufunze kazi mpaka kuje ufikie hapo, na kurudi kwako ulikuwa umejipangaje kifedha?
Sawa. Wajua bwana, nilivyorudia, nilivyokuambia, tabia zako zitakufanya uishi kokote. Huwezi toka na tabia za huku uzipeleke Kule. Yeah. Sometimes kuwa fala siku moja haimaanishi kwamba we ni fala. Na ukienda sehemu ukijua ni nini unachokitaka, lazima uwe mdogo. Umeona? So mimi nilienda pale nikawa mdogo, lazima ulearn vile watu wanavyoishi, watu wanataka nini. Umenielewa eh? Kwa hiyo tabia zangu ndo ziliwavutia wale wenye wanataka kuwa karibu na mimi. Na Tanzania ndio imenifanya kuwa mimi unayeniona hapa leo hii. Na kule nimetengeza marafiki wengi sana. Mimi kule nina mwanangu mmoja anaitwa Tarik, ananijua. Yaani ni mwana sana sana, nikisema sana ni kama vile wewe, unajua wewe tumetoka mbali. Kwa hiyo mwisho wa siku sikuwa na, unajua they say money without brain is always dangerous. Yeah, na kipindi kile nilifanya biashara. Umeniuliza biashara tunafanya ni ya mazao. Kule kuna mazao mengi sana, kwanza especially korosho. Ya, na watu wengi msimu ukianza kama mwezi huu wa 10, watu Wahindi, yani dunia nzima iko pale. Kwa hiyo Tanzania language sio wako mbele vile kama Kenya. Kwa hiyo Kiingereza changu cha kuungaunga kilinisaidia mpaka kufika hapa nilipo. Unakuwa kwamba labda hiki kinauzwa 100, mimi namwambia bwana kinauzwa 100 na ya. Sasa pale unakuta unapata kitu ambacho at least kinakukidhi mahitaji yako. Na ile kazi ilinifanya mpaka kuna watu ambaye nikisema nilikuwa nao wakanifikiri tofauti. Mimi sina zaidi, sina vile, lakini naamini nina moyo mkubwa. Hata Mungu leo hii anipe, I'm 100% sure watu wengi sana maisha yao yatabadilika. Reason is sikuwahi jua nitakuwa kufika hapa au nitakuwa kuja kupata kitu fulani. Yeah.
Tuzungumzie tu kwa ufupi mafanikio yako. Ulimiliki gari lako la kwanza ukiwa na umri gani? Na mishe gani ambayo umeipiga mpaka kujikuta hapo?
Bwana, nikikumbuka ilikuwa ni 2000 na ngapi? 2014 ndio kazi yangu ya kwanza. Yaani hapo nimekaa mwaka sijaongea na mtu nyumbani, sijamtafuta mtu, nimekonda shenzi. Ndio nimefanya kazi ya kwanza. Ni mimi nimepata pesa yangu ya kwanza nyingi nikiwa na miaka 25. Na ilikuwa nilipopata hiyo dola 25,000 nikaenda nikanunua gari langu la kwanza, ilikuwa Mark X. Na hiyo gari nimenunua mimi sijui kuendesha gari. Ikabidi niwe na mtu pembeni ananizungusha huku pale, lakini siku moja nikaona inabidi sasa utafanyaje? Umeona? Sasa kuna siku ikamwambia, mwanangu, hebu nifunze gari, nitakuwa kolo mpaka lini? Mark X ni gari moja ambaye nzito sana. Alafu mimi ni mtu najiamini. Waga nasema ukinipa nafasi nitaitumia. Kakaa pale, huwezi amini mimi sijaenda driving. Nilienda tu driving kutafuta leseni nikapata, lakini since ile siku ni mpaka leo hii mimi tunaweza safiri kokote unakotaka wewe. Kwa hiyo sometimes waga nasema vitu nilivyofanya katika umri wangu mimi, kuna watu ambao ni maarufu sana katika umri ule wa kuweza kuvifanya. Yeah. Kwa hiyo hata mtoto wangu kesho atasema, atakuwa proud, babangu. Na mimi sitaki nije kuwa na watoto waseme, unaambia babako wewe ujana wako unajua alikuwa na magari sana. Yale magari yawepo na yatakuwepo kivipi kama nitakuwa na discipline ya maisha, kama nitakuwa bado ninajua ni nini ninataka na maisha yangu, kwa sababu anasema majukumu ukiwa nayo ubisho unapungua. Yeah. Mimi mwenyewe hapa nikiangalia hata nina watu wengi sana wanaonitegemea kiasi cha kwamba sifikiri, mimi si mnywaji pombe, mimi sinywi pombe, na mimi hata ujana wangu mambo ya klabu havijanisumbua hivyo. Nashukuru mimi muziki ndani mambo yanaenda. Yeah. Kwa hiyo nadhani swali nimelijibu. Gari la kwanza ilikuwa mwaka huo. Yeah.
Nataka nikurudishe bado Bongo kabla sijakurudisha hapa 254. Mimi nadhani kwamba uwepo wako Bongo ulikupatia fursa pia kuweza kukutana na watu maarufu pia, na kuna vitu ambavyo naamini kabisa ulijifunza kutoka kwa watu maarufu ambao ulipata fursa ya kukutana nao. Mimi nataka nijue tu kwa njia moja ama nyingine umepata fursa ya kuangalia maisha ambayo mastaa wengi wanaishi, na pia umeishi na kina sisi ambao pia sio maarufu. Na kuna watu wengi sana ambao wanaangalia maisha ya mastaa kulingana na jinsi ambavyo wanajaribu kudisplay kwenye mitandao. So natamani kabisa kuishi maisha kama haya hapo.
Unadhani kwamba ni kitu kizuri mtu kuja kutamani kuishi maisha kama yale mastaa ambao tunayaona, na kama kweli ni kitu kizuri ama maisha ni ya kweli ama kuna namna ambavyo wanaedit maisha?
Swali hilo babu. Anyway, unajua katika maisha ipo hivi. They say like unavyojirepresent kwa watu ndio watakubeba hivyo. Yeah. Na Afrika wengi wanaamini vitu vya macho. Wakati utajiri mkubwa ni moyo na imani yako. Bongo, maisha bongo, unajua bwana, mi singependa kutaja mtu yote sijui anaishi hivi, ila in general Kenya au Tanzania watu wengi hawaishi yale maisha tunayoona sisi, kiasi cha kwamba yanakutisha mpaka unaona mtu bwana nikifanya naye kazi si ataniitisha labda milioni, wakati yule mtu pale ile siku anahitaji hata hiyo shilingi 1000 afanye mambo yake kulingana na picha aliyoitengeza. Yeah, kwa hiyo unajua umaarufu ambao usiokuwa na foundation is nothing. Unaweza kuwa wewe pale upo chini una lolote, lakini una imani kubwa sana kumliko ule mshikaji yupo juu. Na tukisema kwamba watu wanaishi vipi, kule watu wanaishi na ukaribu, yani ni bebe ni kubebe. Japo katika maisha unajua Waswahili atakusaidia lakini bado atakusema. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye mmeshibana, mmeivana, huyo ni mtu wa kumshikilia. Yeah.
Kifupi, maisha ya mastaa sio maisha ya kuiga, eh?
Sio ya kuiga, kwa sababu at the end of the day kila mtu ana maisha yake, you see. Na yule na ustar wake, unajua wewe unaweza kuwa star. Mimi husema mimi nina brand yangu. Nikisema brand yangu mimi ni mimi, na ni kama vile Messi. Messi ni brand Messi. Wewe mwenyewe unaweza jibrand kama wewe. Na unaweza taka lile jina, at the end of the day ukilala una stress kibao. Happiness begins with you. Na utajiri, nani msanii mmoja yule alikwambia nani Mwana FA, kuna vingi vya kumuomba, yani kabla hujamuomba Mungu utajiri, unamuomba nini? Unamuomba afya kwanza nzuri. Mwenzangu pale ana wewe unalilia upate viatu, mwenzako hana mguu. You get that? Kwa hiyo bwana, mimi siwezi nikawashauri vijana zangu maisha ya ustar, kwa sababu ustar ni kazi ngumu sana sana sana, kwa sababu mimi nishaishi na watu wana ajira kubwa, lakini tukifananishwa hivi haniwezi kiakili, kila kitu, na ni mtu mkubwa. Like, so at the end of the day kuna vitu madini unayo wewe, yule ana. Unaweza tamani leo uwe sijui mtu fulani, wakati wewe ni mtu wa maana kumliko. Kila mtu ana nafasi yake kwenye haya maisha. So mi watu wafanye kazi, na Mungu anaweza akakupangia kitu ambacho wewe, mi husema maisha, samahani nimekutoa kwenye hiyo point. Maisha ni kama vile mpira, kila mtu ana time yake ya kuscore. Yeah. Ukiwa na discipline kwenye mechi unashangaa defender kafunga, lakini mko mnatarajia striker ndio atafanya nini? Atafunga. Kwa hiyo unaishi, hakuna maisha mazuri kama kuishi low key. Yeah.
Nataka nizungumzie tu vijana ambao wengi waga wanadanganyika kiwepesi na haya maisha ya mastaa, sababu mastaa wana wepesi sana wa kupata madem wa kila aina, lakini mwisho wa siku madem ambao watakuwa wamepitiwa na huyo star, ukikuja kuuliza nini cha maana ambacho alipata kutoka kwa huyo star, nothing, zero. Lakini walishawishika. Mimi nataka nikuulize swali moja, tuanzie kwa kina dada. Kina dada wengi ambao waga wanapitia kwa mikono ya mastaa, wanatumika, alafu mwisho wa siku wanarudia maisha ya kawaida, wanafeli wapi?
Wanafeli kwa tamaa. Unajua kitu kinachoitwa tamaa kinaweza kufanya ukajuta. Kuna siku bwana nilikaa na mshikaji wangu mmoja nikamwambia, unajua hii da kuna mwanamke mtu kama Diamond akimtaka huyu demu hawezi, yani Diamond atahangaika, demu hamtaki. Ipo hivyo, wale mademu wanaopita na mastaa ni wale mademu wanaotaka majina ya ku. Unajua mwanamke ukishajua thamani yako, sio rahisi mwanamume kukupata. Mimi nimezaliwa 88, nakumbuka enzi zile ukiwa na mwanamke unamtongoza au umefanya naye mapenzi mwezi mzima unakumbuka lile tendo. Lakini maisha sasa hivi is like asubuhi mtu kasahau, jioni, yote hiyo ni tamaa, fedha.
Unataka kuishi kesho, leo hujaishi. Umenisoma eh? Yeah. Kwa hiyo ni ile tu kujitambua. Unajua ukishajitambua, ukishajua nafasi yako, huwezi ukarudi nyuma mwanangu. Yeah.
Point kubwa ambayo mimi nimepata toka kwako ni kwamba tamaa ndio inawaponza watu wengi sana mpaka kujikuta wanaishi maisha ambayo sio.
Ndio tamaa, kwa sababu kuridhika ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Kwanza ukiridhika nafsi, ukiridhika na unachokipata, na wengi wanatumia urembo wao kufanikisha malengo yao. Amini kwamba hakuna kitu kibaya kama they say beautiful, mwanamke mzuri mwenye ana maarifa kichwani ni hatari sana. Na sio wale wanawake wote unaona wazuri hapa mjini, wote wanaweza kawa wake za watu. Ni kama vile kila mwanamume anaweza akamtongoza mwanamke, lakini sio kila mwanamume ana uwezo wa kuishi na mwanamke ndani. Hiyo ni nini? Discipline. Kwa yule mwanamke akija atakuja na tabia zake, mimi nimekuja na tabia zangu. Nipo tayari kuziacha tabia zangu niendane naye huyo. Yeah, it's all about kujitafuta, kujipata. Ukishajipata, unajua bwana, mstari wangu huu, mi level zangu hizi. Kwa sababu huwezi kuwa unapata shobo na vitu ambavyo ni vya kupita. Yeah. Cause leo hii kuna mtu ana maisha mazuri anakaa anasema da, nikiangalia miaka mitatu nyuma hivi vitu viko vinanitoa wenge sana hivi. Kwa hiyo time, ukiishi na wakati ni kitu muhimu sana. Amini kwamba
Kwa maana hiyo kwamba katika comparison ambayo wewe unaweza ukaifanya maisha ambayo uliishi Bongo na maisha ambayo umeishi hapa, sababu umeishi maisha na watu tofauti kidogo kiculture na vitu vingi tu, lakini sasa hapa umerudi umeestablish pia makao yako hapa 254. Nataka nijue bado una makao Bongo na Kenya ama inakuwaje?
Mwanangu, mimi yani kisema naangalia nyuma, Bongo ndio kila kitu kwangu na ndio imenifanya mimi leo hii unaniona mimi. Yeah. Na siwezi nikasema kote kote, unajua ule kote kote ni nyumbani. Yeah. Na Dar es Salaam nikiwa like siwezi lala njaa. Amini, siwezi, kulingana na ile foundation niliyojiwekea na watu wangu. Cause kuna mtu anaweza yule sifa, unajua leo hii usione kwamba mimi nimeshindwana na wewe, mimi nitashindwana na yule. Yeah. So culture ya Kenya huku si unatujua tu babu. Yeah, kila mtu anaangalia yake. Yeah, wenzetu kule ukimpita mtu kimya, bwana huyu, yeah, inabidi yani kama maisha ya Mombasa vile, umeelewa eh? So Kenya unajua tuna ubinafsi, watu wengi sana wana umimi na wanakujuana. Wewe unaweza kuwa una nafasi ya kufanya hiki na kile, lakini mtu anamchukua mtu wa mbali kusudi vitu vyao viende. Ndio.
Swali la kindani kidogo tukimalizia, wewe unadhani kwamba kuna wasanii wagani ambao unaweza ukaadvise mtu kugeza maisha yao, wakubwa, watu maarufu ambao umewajua, kutokana na kwamba labda umepata fursa ya kuweza kuwajua personal life na maisha ambayo labda si wanga tunayaona kwenye mitandao?
Sasa kwa swali lako, mimi Kenya sijapata nafasi ya kukutana na watu maarufu different na Tanzania. So Tanzania wa kwanza ambaye kwanza nimeishi naye karibu, naweza kuambia ni Country. Country ana moyo mkubwa sana. Yeah, sana sana sana. Moyo, unajua mtu ambaye umaarufu haumsumbui popote anaishi. Yeah. Wa pili Nyandu. Nyandu ana yale maisha anayoishi, yani yule ni muuni pisi. Ukisema muuni pisi ana mambo ya kunatanata. Na watatu naweza kuambia Babylon. Yeah. So hao wengine unajua ni ile poa, unajua kuna wale marafiki wale mnakutana mnapiga story maisha yaende. Yeah.
Umemtaja Country Boy, Mr. Blue, na umemtaja pia na Nyandu Tozi. Sasa kifupi hao ni wanako kabisa.
Siwezi sema wana sana, lakini mtu kama Nyandu ndo always labda unajua mimi nakaa nje ya Dar, nakaa Bagamoyo. Bagamoyo ni kama tuseme Kitengela, alafu wauni wao wanaishi Nairobi.
Kwa hiyo labda nimeenda mjini na mishe zangu, ndio wacha nikamuungishe muuni wangu, ndio tunaonana, tunabadilishana mawazo nini. Yani atakuchukua hata ukija hauna chochote, atakubeba vile vile, kwa sababu kuna watu ambaye wako na wewe kwa sababu ya kitu. They say some bad people pretend to be good to get what they want. So wale ni watu ambao waga najifunza kitu toka kwao, na pia hawajawahi nionyesha utofauti toka nikutane nao kabisa mwanangu. Yeah.
Unaweza ukajikadiriaje mafanikio yako? Unaweza kusema kwamba nini kikubwa ambacho umefanikiwa kupata mpaka umri ambapo umeufikia? Bado upo kwenye umri wa ujana, ndio, yani vijana yule utasema youth kabisa, lakini pia kuna namna ambavyo umepiga hatua katika mafanikio ama vitu ambavyo umefanikiwa kuvipata katika umri wako. Nini ambacho wangu unajivunia kwamba umemiliki ama nini ambacho unajivunia kwamba umefanikiwa kukipata mpaka umri wako huu ambao umefikia?
Mimi kwanza najivunia kuwa na watoto. Na napenda sana wanangu, kwa sababu toka nipate watoto wangu sijawahi kosa. Yeah. Sijawahi kosa, na nimekuambia katika umri wangu ningekuwa nina wenge tusingekuwa na wewe hapa. Yeah, kwa sababu wanaume wengi wakipata wanaona ndio fursa ya kucheza na skati. Kwa hiyo singependa kuambia specifically hiki kile kile, naamini tu kwamba ukikaza kamba, mimi naridhika na mahali nilipo. Yeah, naweza sema labda na kijigari cha kunitoa hapa mpaka pale, na sehemu yangu wa kutuliza kichwa changu mbali na Ben Pol alikuambia nami niwe na vyangu niepuke vya walimwengu. Kwa hiyo nina sehemu yangu ambayo naweza nikatulia. Kwa hiyo namshukuru Mungu we katika hata hii hatua alioniweka, naweza sema I am what I am because of the choice I made yesterday. Of which hata nikutane na juzi kati nilikuwa nimekaa mahali kukakuja dogo mmoja naombaomba, nikamwambia mwanangu, unajua katika, akamuuliza kwanza, nikamwambia una umri gani? Akaniambia miaka 17. Nikamwambia bwana, umri wako huo ni umri hatari sana, kiasi cha kwamba unavyofanya utakutana na makundi atakushika mkono akwambia bwana, tushike bomba tupige hela. Nikamwambia hata sasa nikupe milioni 1 ya Kenya au 500,000, hauna akili ya kumiliki hiyo pesa. Kwa hiyo soma, pata elimu, jitafute, kuwa mtu. Kwa hiyo mimi naweza sema mimi nimekuwa mtu ambaye naweza ishi kokote. Yaani nimeishi maisha ya juu na nishaishi maisha ya chini. Kwa hiyo hainisumbui hata nikitetereka, nikiwa sina naridhika. Alhamdulillah, Mungu umenipa afya, naamini riziki utaleta. Yeah. Mungu waga ndo namtanguliza kwa chochote. Mimi sijaenda kwa mganga ndo anipe sijui nini, kwa sababu hivyo ni vitu vya kupita. Hata yale mapenzi ya uganga sio mapenzi, umenielewa eh? Yeah. Hata leo useme unaenda kwa mganga kwa sababu upate kitu fulani, hamna waganga. Mganga wa kweli ni Mungu. Yeah. Bwana mimi Kenya naweza kuambia usikate tamaa katika maisha, usiwahi kata tamaa, kwa sababu unayemdhania yuko mbele yako kumbe hajafika. Wewe unaweza ukafika mbele yake zaidi ukijitafuta na ukijipata. Kila mtu ameletwa katika maisha haya na Mungu na sababu. Unanielewa eh? Hata kama umetoka katika maisha ya chini, unaweza shangaa wewe ndio utakuja kuwa breadwinner, ila ukijua ni nini unataka na maisha yako. Yeah, cause opportunity always comes once or second in lifetime. Unaweza feli, Mungu akaona wacha nimpe nafasi nyingine, labda atakuwa mtu. Ndio sasa binadamu sisi hatunaga nafasi ya pili. Kwa hiyo ukishajitafuta, ukijipata, uwe na discipline na maisha yako, umjue Mungu, tamaa eka pembeni, unafika. Yeah.
Noma sana. Bana, mimi nikushukuru tu kwa muda wako mzee wangu. Yaani ulichokifanya ni kitu kikubwa. Bado wangu anasema kwamba madini yanapatikana kokote na sio lazima uwe maarufu sana, uwe mkubwa sana ndio uweze kutoa madini kama aliyotoa Kamikaze King hapa. Lakini mimi naamini kabisa kama ni kijana alafu ni mpambanaji, kuna vitu vya msingi kabisa kujifunza toka kwake, kujitafuta, kujijua, kujielewa alafu kuacha tamaa. Ni Moja kati ya vitu ambavyo yeye amesema kwamba kupitia maisha ambayo ameyapitia alianza kumiliki vitu ambavyo alikuwa anaviota kwenye ndoto. Sasa hivi ni maisha ambayo anaishi kiuhalisia. Ni kutokana na kwamba jamaa alijitafuta, akajijua, akajielewa, alafu akapunguza tamaa. Kutoka kwangu Rama K, mimi nasema kwamba thank you so much kwamba umepata time kwa ajili ya kuweza kumfuatilia mshikaji, na tutakuwepo na story nyingi kama hizi za kushare. Na kama una chochote cha kuchangia pia unaweza ukadrop pale chini kwenye comment section, alafu baadaye sisi tutapita na comment, alafu tutakuletea hicho ambacho utakuwa unakitaka. Unaniita Rama K, bana, peace out.